Naam, ni wakati mwingine tena wa simulizi za chumbani ambapo tunaendelea na kisa chetu cha MAM'DOGO Lisa. Na leo tutakuwa tunaangalia sehemu ya tatu ya kisa hiki cha MAM'DOGO Lisa au episode ya tatu, ambapo episode ya pili tuliishia pale ambapo Dennis aligutuka baada ya kumwona mama yake akilia na aliinuka na kumfuata pale alipokuwa amesimama. Alipomfikia alimkumbatia mama yake kwanza, kisha akamuuliza kwa upole, "Pole mama, kuna kitu chochote ambacho uliongea na baba kuhusu kuoa?" Hilo lilikuwa ni swali la kwanza la Dennis kwa mama yake, na hapo ndipo tulipoishia. Na sasa tutakwenda kuendelea na sehemu ya tatu. Lakini kabla ya kuendelea, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila episode nitakayokuwa naiweka ikufikie kwa wakati, na pia usisahau kucomment au kutoa maoni yako na kulike, lakini pia unaweza kushare na wengine ili tuendelee kuenjoy pamoja. Sasa tuendelee sehemu ya tatu. Mama yake alimtazama kwa macho ya huruma na huku machozi yakiendelea kumchuruzika. "Sikiliza mwanangu Dennis, haya mambo ni makubwa sana kwako na hayakutakiwa kujulikana kwenu, lakini ukweli ni kwamba yote mliyokuwa mnaongea na baba yenu pale sebuleni nilikuwa nayasikia." Alinyamaza kidogo, akajifuta machozi kwa kutumia kitenge alichokuwa amejifunga kiunoni, kisha akaendelea. "Baba yenu sasa hivi amebadilika kwa kiasi kikubwa sana, na mabadiliko yake yanatokana na mwanamke aliyempata huko sijui wapi." Aliendelea kuongea Bi Pauline na kumfanya Dennis akodoe macho kidogo kwa mshangao. "Ina maana mama, unafahamu kuwa baba anaye mwanamke mwingine?" Alihoji Dennis kwa mshangao. "Najua, ila simjui huyo mwanamke. Lakini kila siku baba yenu anamuongelea na kuniambia kuwa anataka kumuoa kabisa," aliongea Bi Pauline kwa huzuni. "Kwa hiyo wewe mama umemkubalia aoe mwanamke mwingine na uzee wote ule?" Aliendelea kuhoji Dennis. Bi Pauline alimtazama machoni mwanaye wa mwisho kisha akamwambia, "Hiyo ndiyo sababu ya ugomvi wetu wa kila siku, kwa vile mimi sijakubaliana na hicho kitu anachokitaka yeye. Kwa hiyo alivyosema pale kuwa alishaongea na wewe na mlishayamaliza, alikuwa anatudanganya?" Aliuliza tena Dennis kwa mshangao. "Na hicho ndicho kinachonitoa machozi kuona jinsi gani huyu mzee amebadilika mpaka kufikia hatua ya kuwadanganya watoto wake ili tu afanikishe kile anachokitamani," aliendelea kuongea Bi Pauline kwa huzuni. Dennis aliinamisha kichwa chini kwa masikitiko, kisha bila kuongeza neno aliondoka na kuingia chumbani kwake. Alijitupa kitandani, kichwa kilimuuma kwa mawazo. Alifikiria ni njia gani aifanye ili kumwokoa mama yake kipenzi, maana kaka zake wote walishaondoka na mtu pekee aliyebaki kumsaidia mama yao ni yeye tu. Kaka zake walijaribu kumsaidia mama yao kwa maneno, ila yeye alihitaji kufanya kitu. Alihitaji kufanya jambo, na ni jambo hilo lililokuwa linamuumiza kichwa. Afanye nini ili baba yake abadilishe mawazo ya kuoa na aendelee kuishi na mkewe kwa amani kama ilivyokuwa zamani? Alikaa pale kitandani kwa muda mrefu akijaribu kufikiria mpaka usingizi ukampitia bila kupata mwafaka wowote utakaomsaidia mama yake. Alipokurupuka ilikuwa tayari giza limeingia. Mwenyewe alishangaa na hakujielewa ilikuwaje mpaka akapitiwa na usingizi. Aliendelea kujilaza pale kitandani huku akiendelea kutafakari nini cha kufanya ili kumaliza mtafaruku ule uliokuwemo mle ndani ya nyumba yao. Baada ya kutafakari kwa muda akiwa amejilaza pale kitandani, ghafla alijikuta akitabasamu. Ni dhahiri kuwa alikuwa amepata jawabu ya kile kilichokuwa kinamuumiza kichwa kwa muda wote. Alijiinua kitandani na kutoka taratibu mpaka sebuleni ambapo alimkuta baba yake amekaa huku akiangalia TV. Hakumsemesha chochote, bali alijivuta mpaka kwenye moja ya sofa akakaa tu akimtizama kwa makini. Alimtazama kwa muda mpaka baba yake akajishtukia kuwa alikuwa anaangaliwa. Akamgeukia na kumuuliza, "Dennis, una nini?" Dennis hakujibu kitu, bali aliendelea kumwangalia tu na kulijibu swali lake kwa kutikisa kichwa akimaanisha kukataa. Sasa mbona umefika umekaa kimya tu na kuanza kuniangalia? Unafikiria nini?
Aliendelea mzee Bisu huku akijiweka sawa kwenye kiti na kumwangalia mwanae. Sina la kusema baba, na siwezi kuwa nalo kwa sababu ya mawazo nilionayo kichwani mwangu. Hatimaye Dennis alitamka. Mawazo ya nini tena mwanangu? Unahitaji pesa? Aliendelea kuhoji mzee Bisu huku akijisaulisha kabisa kilichotokea mchana. Dennis alimwangalia baba yake mzee Bisu kisha akamjibu, sihitaji pesa wala kitu chochote. Ninachohitaji ni amani ya mama yangu tu basi, alijibu huku akiwa katulia. Mzee Bisu alimwangalia kisha bila kuongea neno akainuka na kuondoka zake kuelekea chumbani. Lakini kabla hajaingia akageuka kumwangalia na kumwambia, kama na wewe unataka kufuata mkumbo wa kaka zako utahama hapa. Aliongea hivyo akiwa kabadilika na sura yake ilionyesha jazba. Dennis aligeuka kumwangalia baba yake kisha akamjibu, mimi kuondoka hapa nitaondoka kama unataka iwe hivyo, ila nitaondoka baada ya kuhakikisha mama yangu anaishi kwa furaha na amani kama ilivyokuwa mwanzo. Aliongea huku naye akinyanyuka. Mzee Bisu alimtazama kwa jazba mwanaye huyo mdogo na kuanza kumsogelea taratibu huku akiongea, unamaanisha kuwa unataka kupambana na mimi, si ndio? Alimuuliza huku akiendelea kumsogelea. Lakini Dennis hakusimama. Alipoinuka kutoka pale alipokuwa amekaa, alianza kuondoka kurudi tena chumbani kwake, na kabla hajaingia akageuka tena na kumjibu baba yake, siwezi kupambana na wewe baba, wewe ni mzazi wangu, ila najua mwenyewe nitafanya nini kumnusuru mama yangu. Alipomaliza kuongea alizama chumbani kwake na kujifungia mlango. Ni kitu gani ambacho Dennis amepanga kukifanya ili kumnusuru mama yake? Je, mzee Bisu atakubaliana na hicho anachotaka kukifanya Dennis? Basi usikose sehemu inayofuata, nikimaanisha episodi ya 4, ili tuweze kuendelea kuenjoy pamoja. Lakini nikukumbushe, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila episodi inayoiweka ikufikie kwa wakati. Pia unaweza kucomment na kusema chochote au kutoa maoni yako. Lakini pia kumbuka kulike na kushare na wenzio ili tuendelee kuenjoy tukiwa wengi. Enjoy. Mimi ni Director Mo.